Mpendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu Jumatano hii njema ambayo Bwana amenikutanisha pamoja na wewe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu, kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku saa 11:30 mpaka saa 12, na nimekuwa siachi kukusisitiza kwamba ukaendelee kufanyika kwa balozi mzuri kwa wengine kuungana pamoja nasi kwa ajili ya kipindi hiki kusikiliza neno la Mungu kila siku, ili Mungu anapotubariki atubariki sote kwa pamoja. Jumatano hii ya leo uko ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani yangu, ambao tumeendelea kutembea pamoja nao tangu siku ya Jumatatu kwa habari ya gharama ya maombi, kwa habari ya gharama ya kumtumikia Mungu. Tumekuwa tukijifunza kwamba kumtumikia Mungu ipo gharama fulani fulani. Iko gharama, na tumekuwa tukiangalia gharama ya maombi, na mimi ninataka tukaiangalia kwa undani zaidi, tuweze kufahamu jinsi ambavyo maombi ni sadaka iliyo ya thamani sana, lakini ni lazima ili sadaka hii iweze kutoa matokeo mazuri, iko gharama ndani yake ambayo tunapaswa kuingia kwayo. Sasa ningependa kusoma ujumbe huu wa neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo sura ya 5, alafu tutaweza kuendelea na somo letu la gharama ya maombi. Yakobo sura ya 5, nitapenda kusoma kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 16 hivi. Neno la Mungu linasema hivi: mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Ngoja nirudie. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, yani anaumwa, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mvua zikatoa, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante Mungu uliye hai kwa sababu ya mpendwa msikilizaji wangu huyu ambaye umeniunganisha naye asubuhi ya leo katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu, tukaweze kuzungumza neno lako e Bwana. Neno lako ni mbegu katika maisha yetu, na sisi tunataka tukapande mbegu hii siku ya leo ili Bwana tukaweze kukuzalia matunda. Basi ninakuomba Roho Mtakatifu, karibu katikati yetu. Karibu Bwana ukaseme nasi. Karibu Mungu ukazungumze nasi. Karibu Bwana ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. E Bwana, ninakuomba neema yako iwe pamoja nasi asubuhi ya leo, ili Mungu tukaweze kuelewa ujumbe huu ambao umeukusudia kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, nimekuwa nikizungumza habari ya gharama ya kumtumikia Mungu, na eneo ambalo tumekuwa tukianza nalo tangu Jumatatu ni gharama ya maombi. Mara nyingi watu huwa wanatumia maombi kama njia ya mwisho kabisa, baada ya kuwa wameshindwa kila aina ya njia walioweza kuitumia kutatua tatizo fulani kwenye maisha yao. Na hii ni habari mbaya sana ambayo sipendi kusikia kwa mwanadamu. Tunasali wakati hakuna kitu kingine tunaweza kufanya. Yaani tumeshajaribu kwenda kwa waganga, tumeenda kwa madaktari, tumeenda kwa maspecialisti mbalimbali. Tukiona tumefeli kote huko, ndio tunaanza kumgeukia Mungu. Nasema, oh, twende kwenye maombi. Huu sio mpango wa Mungu ambao anatamani kuona watu ambao wanatembea naye waufanye. Mungu anatamani kuona kwamba maombi Liwe jambo la kwanza ambalo tunaweza tukalitumia tunapotaka kutatua jambo lolote katika maisha yetu. Jambo lolote unalotaka kulitatua kwenye maisha yako, kitu cha kwanza unapaswa kuomba. Ndicho ambacho tumejifunza katika Yakobo sura 5 mstari wa 13. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Mimi sijui umepatikana na mabaya gani? Jambo la kwanza ambalo Mungu anataka ulifanye ni kuomba. Umefukuzwa kazi, kitu cha kwanza sio kulaumu, sio kumlaumu bosi wako, sio kumlaumu mfanyakazi mwenzio, sio kulaumu wazazi wako. Jambo la kwanza ni kuomba. Sijui umepata hasara kwenye biashara yako, omba. Unataka ufaulu mitihani, omba. Unataka ndoa yako ikae vizuri, omba. Unataka uinuke kupata fursa mbalimbali kwenye biashara, kwenye mashamba, kwenye kazi, omba. Umepatwa na mabaya gani? Umepatwa na mateso gani? Umepatwa na nini? Kitu cha kwanza ambacho Mungu anategemea kukuona ukikifanya ni kuomba. Lakini maskini wa Mungu, wanadamu wa leo imekuwa ni kinyume. Maombi limekuwa jambo la mwisho. Limekuwa jambo la mwisho kabisa. Nina ushuhuda maelfu elfu ya watu jinsi ambavyo huwa wakikufuata na kuambia, mchungaji, nimezunguka sana kuhusu jambo hili, nimeshindwa kabisa, sasa nimeamua kuja kwenye maombi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Laiti Mungu angekuwa na akili za wanadamu, asingeweza kukubaliana na ujinga wa namna hii, kwamba mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake hawezi akamtegemea, ategemee vitu vingine vyote, halafu Mungu awe wa mwisho. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akawa tayari kukubaliana na ujinga huu. Lakini ashukuriwe Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema mno. Mungu wetu ni Mungu mwenye neema. Hana shida. Wewe zunguka huko kote, akikushinda njoo, atakuhudumia. Unaweza ukaelewa kwa nini watu wengi si waombaji kwenye makanisa. Ni kwa sababu wanajua maombi yatawagharimu kitu fulani. Wanajua kwamba maombi ni gharama. Tafiti hilo, mpendwa msikilizaji wangu, ujue hata ndani ya maisha yanayokuzunguka kwako au kwa ndugu zako au kanisani kwako, utaelewa hilo nalolizungumza. Na gharama moja kubwa ni uaminifu. Ndugu, maombi hayambadilishi Mungu, bali yanatubadilisha sisi wenyewe. Tukiwa waombaji wazuri, uaminifu wetu kwa Mungu utakuwa mzuri na tutakuwa na mahusiano naye mazuri. Unajua ndugu, asili ya maombi ni kuleta mabadiliko. Maombi lazima yalete mabadiliko eneo lolote la maisha yetu tutakalokuwa tunaombea. Lazima mabadiliko yatokee. Ninakuambia lazima mabadiliko yatokee. Na jana tuliona kuwa maombi ya watakatifu ni sadaka nzuri na yenye maana kwenye kiti cha enzi ambayo inaleta athari kwenye ulimwengu. Kama watu wa Mungu tukijitambua, basi tunaweza kusimama kwenye nafasi zetu kuzuia madhara yasitokee juu ya jamii zetu, yasitokee kwenye familia zetu, yasitokee juu ya kanisa, yasitokee juu ya taifa, yasitokee kwenye eneo lolote ambalo Mungu ametupa nafasi ya kusimama kama upatanisho. Pia tunaweza kusababisha mambo yatokee pale ambapo yalikuwa yamegoma. Mahali ambapo uchumi ulikuwa umegoma, tunaweza tukasababisha uchumi ukainuka. Mahali ambapo ndoa ilikuwa imegoma, tunaweza tukasababisha ndoa ikasimama. Mahali ambapo watu walikuwa hawawezi kupata watoto, tunaweza tukasababisha watu wakapata watoto. Mahali ambapo magonjwa yalikuwa yamekithiri, tunaweza tukasababisha afya ikasimama. Tunaweza kusababisha mambo mengi katika maisha ya watu. Tunaweza tukazuia vifo vya watu mbalimbali visitokee, kwa sababu kuna vifo vingi tu ambavyo adui shetani huwa anavisababisha. Ukisimama kwenye nafasi yako, utazuia vifo visivyotoka kwa Mungu kwenye jamii uliyopo, na jamii ikapata afya na furaha. Ndio maana uko eneo ulilopo sasa, unapaswa ufanyike mbaraka. Maombi yako yatasababisha mambo hayo yatokee. Sasa nilikwambia jana kwamba kuna maeneo manne ambayo tutapenda kuyaangalia kwenye gharama ya maombi. Nilisema gharama ya muda, gharama ya ubora wa maisha, gharama ya kujiachisha na gharama ya uvumilivu.
Ngoja tuanze na gharama ya muda. Marko sura ya 6 mstari wa 46. Neno la Mungu linasema, hata walipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani. Anamzungumzia Yesu. Hata walipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba. Kuna mazingira mengi lazima uache jambo fulani ili uweze kwenda kuomba. Kuna mazingira lazima uache mitandao ya kijamii, uache televisheni, uache redio, uache udaku, uache pembeni uende ukaombe. Sasa unaweza ukapima kipi bora, Mungu au kipi ni bora, maombi au hicho ambacho unataka ukakifanye. Mungu alivyosema nami wakati naanza kumtumikia Mungu, ilibidi tuchague kwenye familia yetu kati ya tamthilia na maombi kipi ni bora. Nyumbani kwetu tulivyoanza kuanzisha maombi yenye malengo, yenye mipango, yenye mikakati, muda wetu wa kuomba ulikuwaga saa 4. Na enzi hizo, sijui kama sasa hivi bado ipo, lakini enzi hizo saa 4 kasorobo kulikuwaga na tamthilia moja maarufu sana. Ilikuwaga inaonyeshwa kwenye nafikiri ATV au Star TV. Sasa unajua kwenye familia mama na watoto huwa ni wapenzi sana wa tamthilia. Of course huwa ninaona wanawake kwa ujumla huwa ni wapenzi sana wa tamthilia. Sifahamu sana kwa wanaume. Sijui kwa sababu mimi huwa sio mpenzi wa tamthilia, lakini huwa ninaona akina mama na watoto wa kike huwa ni wapenzi sana wa tamthilia. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo liliingia gharama kubwa sana kwenye nyumba yetu ni je, watu watakuwa tayari kuacha tamthilia kwenda kwenye maombi? Huu ulikuwa ni mtihani. Sasa Mungu alivyosema nami, na niliuliza familia, mnataka tufanye maombi muda gani? Wenyewe wakasuggest saa 4. Lakini wakawa wamesahau kwamba saa 4 ni muda ambao wao walikuwa wanaangalia tamthilia. Tulipanga muda wetu wa maombi kwa saa 4, muda ambao tuliona kabisa kwamba nyumbani kwetu wengi wetu tunakuwa tupo nyumbani. Sasa kila mtu aliniangalia kwa hasira sana, lakini nikamwambia hamjui thamani ya maombi. Na taratibu maombi yakaanza kuwaingia moyoni mpaka wakazoea. Wakazoea. Sasa unaona kwamba walijiachisha kuangalia tamthilia, wakaamua kuopti maombi. Kwa hiyo iko gharama ya muda katika maombi ya kila siku mwanadamu anapodhamiria kuomba. Lazima ujiachishe kufanya kitu fulani ili muda huo uutumie kwa ajili ya maombi. Maombi lazima uache kitu fulani na muda huo uweze kuutumia kwa maombi. Wanamichezo wanaweza wakajua zaidi kuhusu hili. Wanamichezo huwa wanajitoa sana kufanya mazoezi katika michezo yao, na jinsi ambavyo wanavyojitoa kufanya mazoezi ndivyo wanavyozidi kuwa bora. Ili waweze kufikia malengo yao, huwabidi kupangilia muda wao vizuri. Na sisi vivyo hivyo, ili tuweze kufikia malengo katika maombi, lazima tutoe sadaka ya muda. Lazima tutoe sadaka yetu ya muda kwa ajili ya maombi. Kila dakika ya ziada kwenye maombi inagharimu zaidi. Dakika 40 kwenye maombi ni tofauti na dakika ya 5. Unapoanza maombi, Mungu akakupa neema kuomba dakika 40 mfululizo, ile dakika ya 40 inapoenda kufika ni tofauti kabisa na dakika ya 5 ulipokuwa unaanza maombi. Jinsi unavyojitoa sadaka kwenye maombi ndivyo aina yako ya maisha na tabia zinavyotengenezwa. Ndivyo utakavyojishangaa kuacha kutumia muda mwingi kwa ndugu, kwa jamaa, kwa marafiki. Ndivyo utakavyopunguza muda wako kwenye kuchati mambo yasiyokuwa ya msingi kwenye WhatsApp, kwenye Facebook na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ndivyo utakavyoacha na kujitoa sadaka kwa ajili ya maombi. Ukitoa dhabihu njema ya muda wako kwa ajili ya maombi, hata kabla hujawa mwombaji mzuri, yani kile kitendo cha kutoa tu sadaka, utashangaa kitakavyoweza kubadilisha maisha yako. Nimeona watu wakitoa shuhuda kuhusu jambo hili, jinsi ambavyo wamekuwa wakijitoa sadaka muda wao kwa ajili ya maombi. Na huu ni ukweli halisi. Ni ukweli Ukweli halisi kabisa kwenye maisha yetu. Ngoja nizungumze jambo hili katika upana huu. Hebu fikiri mtu ambaye anaamua kutoa sadaka ya muda wake kwa ajili ya kufunga na kuomba. Angalia gharama hiyo. Maana yake itabidi atenge muda maalumu ili ule muda ambao alikuwa anautumia kwa ajili ya kula aweze kupata nafasi ya kusema na Bwana, aweze kupata nafasi ya kutafakari neno la Mungu, aweze kupata nafasi ya kusimama madhabahuni pa Mungu kusema na Bwana patakatifu pa patakatifu. Ndugu, hii siyo gharama ndogo, hii ni gharama kubwa sana. Lazima kwenye maombi uingie gharama ya muda. Lazima uingie gharama ya muda. Huwezi ukaniambia wewe ni mwombaji ambaye hujaamua kutoa sadaka ya muda fulani fulani. Huwa ninapenda sana kuwasisitiza watu ambao wanatamani kukua katika maombi, wanatamani kukua katika huduma ya maombi. Huwa ninapenda sana kuwasisitiza, muda mzuri wa kuanza kujenga nidhamu nzuri ya maombi ni alfajiri. Huwa unaamka saa ngapi? Hebu anza kutoa dakika za ziada. Kama ulikuwa unaamka saa 12 kwa ajili ya kwenda kwenye majukumu yako ya kila siku, hebu anza kujinyima dakika 20 kabla. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye huwa unaamka saa 12, umeamua kutoa sadaka ya kuamka saa 11:30 kwa ajili ya kusikiliza kipindi chako cha Amka na Yesu ili uweze kujifunza neno, tuombe pamoja nawe. Hiyo ni dhabihu ya muda ambao umeitoa, ni sadaka ya muda ambao umeitoa ili ya kwamba ukapate kupata kitu kutoka mbele za Mungu. Ni sadaka ya muda ambao umeitoa. Umejiachisha dakika zako za 30 za usingizi ili uweze kujifunza neno la Mungu na kuomba. Kwa hii ni gharama, umeingia gharama ya muda. Siku zote tunapotaka kuwa waombaji wazuri ambao tunaweza tukawa tunakuwa na matokeo ya chanya, lazima tujitoe sadaka, tutoe sadaka ya muda ili tuweze kuomba. Usipotoa sadaka ya muda, hauwezi ukawa mwombaji mzuri. Sasa sadaka ya muda huwa inatofautiana. Unaweza ukajiuliza kwa nini watu wengine waweze kuwa waombaji, anaweza kuomba saa nzima, anaweza kuomba masaa 2, masaa 3, wengine masaa 6. Haitokei kimuujiza. Ni lazima uanze kujizoesha. Lazima uanze kujizoesha taratibu. Uanze kujizoesha kidogo kidogo. Unaanza kujizoesha, ndivyo taratibu Mungu anavyoendelea kukujenga, anavyoendelea kukujenga, anavyoendelea kukujenga, na ndivyo unavyoendelea kujengeka mpaka unaweza ukajikuta unakaa kwenye maombi kwa muda wa kutosha. Lazima utoe sadaka ya muda, mpendwa msikilizaji wangu, ili uweze kuwa mzuri katika maombi. Na hiyo ni gharama. Kutoa muda wako, muda ambao labda ulipaswa kulala, wewe unaenda kuomba. Muda ambao ulipaswa kuwa na mke wako au na mume wako au na watoto wako, unaenda kuomba. Muda ambao ulipaswa kukaa na marafiki zako, unaenda kuomba. Muda ambao ulipaswa kukaa kufanya umbea fulani, unaenda kuomba. Ni gharama. Iko gharama ya muda katika maombi. Ipo gharama ya muda katika kumtumikia Mungu kwenye maombi. Na hili ni jambo ambalo ninataka ulibebe asubuhi ya leo, Jumatano hii njema, ya kwamba utenge muda wako kwa ajili ya maombi. Msikilizaji wangu, ninataka ujitengee muda maalumu kwa ajili ya maombi, maana hiyo ni sadaka njema mbele za Mungu. Ni sadaka njema, umejitoa kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Na huwezi ukaomba halafu usio na matokeo, lazima utakuwa na matokeo. Mungu wetu si kiziwi. Tenga muda wako kwa ajili ya maombi, mpendwa msikilizaji wangu. Jitengee muda maalumu kwa ajili ya maombi. Jitengee muda maalum, mpendwa msikilizaji wangu, ili uweze kupata nafasi ya kuwa na maombi. Sasa angalia muda mzuri ambao wewe unaweza ukakufaa. Usiendane na tabia tu ya desturi fulani fulani, hapana. Angalia muda wako. Huwa ninapenda kushauri mtu, angalia muda ambao utakuwa mzuri kwako, una nguvu kimwili na kiroho. Kuna watu wanamsingizia shetani bure, wanang'ang'ania kuamka saa 8 za usiku kuomba, wakati mtu huyu amelala saa 6. Yaani unategemea baada ya masaa 2 mwili wako uwe mzuri kuweza kuomba? Huwezi, utamsingizia shetani bure. Pata muda mzuri wa kuomba, pata muda mzuri wa kupumzika, ili unapoamka kuomba mwili wako uwe na nguvu. Yaani utaweza kumsingizia shetani bure. Tenga muda mzuri ambao mwili wako utakuwa uko vizuri. Tenga muda mzuri, mpendwa msikilizaji wangu. Muda ni sadaka nzuri sana ya gharama kwenye maombi, na ni baraka kama umejitoa muda wako kwa ajili ya maombi. Ni baraka na Mungu atakulipa. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda kwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukikosa muda wa kuomba. Wako watu wanasingizia kwamba hawana muda wa kuomba, wanasema kwamba majukumu yamewazidi. Lakini mpendwa msikilizaji wangu, hayupo mwanadamu ambaye majukumu yamemzidi akose muda wa kuomba. Kama unaweza ukapata muda wa kula, unaweza ukapata muda wa kuomba. Kama unaweza ukapata muda wa kufanya kazi, muda wa kuomba pia unaweza ukafanya. Like kwa sababu maombi unaweza ukafanya, unaweza ukaomba mahali popote kwa wakati wote, itategemea na nidhamu yako ya muda. Kama unaweza kwenda nyumbani ukalala, maana yake unaweza ukajiachisha dakika kadhaa kwa ajili ya maombi. Na mimi ninakuomba mpendwa msikilizaji wangu ambaye umekuwa ukikosa muda wa kuomba, hebu panga ratiba yako vizuri uweze kupata nafasi ya kuomba. Maana maombi ni sadaka njema, maombi ni sadaka yenye thamani, huwa inaleta athari katika maisha ya mwanadamu. Unaweza ukaleta mabadiliko mengi katika maisha ya mwanadamu. Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye amekuwa akitafuta muda wa kuomba na amekuwa hapati. Lakini Baba, siku ya leo ametambua ya kwamba inampasa kutenga muda maalumu kwa ajili ya maombi, inampasa kutenga muda mzuri kwa ajili ya maombi. Nami ninaomba e Bwana, mkono wako wa neema ukawe juu yake, ukamsaidie akaweze kutenga muda wa maombi, akaweze kutenga muda wa maombi e Bwana, akaweze kutenga muda wa kuweza kumsaidia kwa ajili ya maombi. Katika jina la Yesu, rehema zako ninaomba zikawe juu yake e Mungu, ukamsaidie Bwana kutenga muda wa thamani kwa ajili ya maombi, maana ni sadaka iliyo njema ya kukutumikia wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, nimesema maombi huwa yanaleta mabadiliko. Kama kuna mtu ambaye ni dhaifu katika mwili wake, ningependa kuomba kwa ajili yake. Mahali popote unaponisikiliza, kama uko nyumbani na unataka niombe nawe kwa ajili ya udhaifu fulani, ningependa niombe nawe. Ningependa niombe nawe. Hebu weka mkono mahali ambapo mwili wako ni dhaifu, kama uko nyumbani, ila kama uko labda kwenye safari unaenda kazini, au uko mahali ambapo hautakuwa huru, basi nitaenda tu kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Baba, ninaomba kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye amekuwa dhaifu katika mwili wake. Ninaomba mkono wako wa uponyaji uwe juu yake. Ninaomba Bwana umponye, mponye kwenye udhaifu wa mwili huu, mponye Bwana kwenye kila shida, kwenye kila fadhaa, kwenye kila udhaifu kwenye mwili wake ambao ameteseka. E Bwana, mponye katika jina la Yesu. Ponya kichwa hiki, ponya mgongo huu, ponya tumbo hili, ponya ugonjwa unaotembea kwenye damu, ponya ugonjwa unaotembea kwenye mifupa, ponya ugonjwa unaotembea kwenye nyama, ponya ugonjwa unaotembea kwenye ngozi, ponya ugonjwa ambao unatembea kwenye mifumo mbalimbali. E Bwana, ninaomba umponye, ukamponye katika jina la Yesu. E Bwana, hakuna jambo ilo gumu la kukushinda wewe Mungu, maana yote yanawezekana kwako. Ponya ugonjwa huu, ponya ukimwi huu, ponya kansa hii, ponya Bwana ugonjwa huu ambao unamsumbua mtoto wako huyu, mponye ndugu yangu huyu ambaye amepooza, mponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Jehova kwa sababu umetenda kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikutakia baraka za Mungu Jumatano hii ya leo. Ni mimi mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Kama una jambo lolote unatamani kuwasiliana nami niombe kwa ajili yako, hebu nitumie ujumbe au nipigie simu namba 0786 96 92 73, 0786 96 92 73. Mungu akubariki.